Mimi nasema kwamba kidile mwali kifika, yani kilichokuwa kinasubiriwa kimeshafikia. Kwa hiyo nasema niko vizuri na namuomba Mungu kama alivyoniwezesha leo kufika salama kwenye kufanya vipimo, na namuomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe tena kesho nifike salama na nguvu zangu kama hivi, ili niweze kufanya kazi yangu vizuri kwa yule mtoto, kwa sababu nilifanya mazoezi ya kutosha na kocha wangu ili kuja kumwandamisha makonde mazito mazito tu. Mtoto anapiga piga kelele sana. Mtoto mwenye ngebe kazi yake kumtia kiwembe cha macho ili asione kabisa. Kwa hiyo mimi nimekuja kiwastani kwamba nakuja kusema kwamba waje washabiki wangu wote wasiwe na wasiwasi. Hapa kuna bia nyingi zinauzwa, mtu anunue kinywaji chake mbele, akae aangalie Said Mbelwa nini anafanya mambo yake kwa Dulla Mbabe. Ushindi lazima, kwa sababu nasema ushindi lazima, nimejiandaa vya kutosha ili kumpiga vizuri Dulla Mbabe, kwa sababu bondia ambaye ana uzoefu wa mechi na vile bado novice. Kwa hiyo najua nimejiandaa vizuri ili niweze kumpiga. Lakini cha msingi naweza kusema, narudia tena kwamba kamati kama kamati na promoter Diego waweke waamuzi waliokuwa fair. Huu mchezo ni mkubwa na wachezaji wote ni wazuri, lakini kama waamuzi hawatakuwa fair, ina maana watakuwa wanaharibu mchezo. Umeona, na niko tayari kwamba nitakapoona kwamba maamuzi yote na mashaka naye, niko tayari, niko kwenye lingi nikamkataa pale pale. Hiyo itakuwepo na itatokea, lakini kama waamuzi ambao watakaopangwa ambao wako fair katika mchezo huu, basi itakuwa ina tabu na mchezo mzuri nitauonyesha kati yangu. Yani nasema kwamba sina maneno mengi, ila maneno yangu ni hayo, na napenda kuambia kwamba wanakamati na promoter Diego waniwekee majaji wazuri, marefari wazuri. Mechi zangu mbili mimi nimefanyia unafiki, mechi mbili za kushinda kabisa, lakini nimefanyia unafiki. Kwa hiyo nasema hilo kwa sababu yalishanitokea. Kwa hiyo kama majaji watakuwa wako fair na marefari watakuwa wako fair, basi kutakuwa hakuna tatizo lolote. Lakini kama yatakuwa kama ya mwanzo huko, basi siwezi kujua itatokea nini. Lakini ninachotaka kwamba mashabiki waje waangalie kwamba nini nitamfanya kesho Dulla. Kichapo kiko pale pale, sina maneno mengi zaidi ya hayo.
Sio kwamba ni dalili za uoga kwamba unazungumzia marefa na majaji kwamba unahofia utapigwa.
Sio dalili za uoga, ndio maana nimekwambia kwamba mapambano yangu mawili nimeshafanywa hujuma hizo. Ushanielewa? Ndio maana naongea na naweka tahadhari kwa mapambano yangu mawili na Kalama Jila na Francis Cheka. Viongozi wote wa kamati kipindi hicho bado hajaundwa kamati, lakini ukiwauliza wanasema kweli Mbelwa alionewa kwa sababu mtu anachezea faulu ya wazi ambayo ya kupewa yeye ushindi lakini apewe. Kwa sababu mimi sheria ya ngumi nazijua, kuna faulu za kimchezo nazijua. Sawa? Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba waamuzi wawe fair. Sina cha kumwogopa mtu yeyote. Huyu nacheza naye kama mtoto mdogo, yaani kama mwanangu nilomzaa juzi, namshika nampiga bakola. Kwa hiyo hamna chochote ninachokiogopa kwa Dulla. Dulla anampiga vizuri. Umeelewa? Lakini kwamba tahadhari naweka kwa sababu nishafanywa hivyo mara mbili. Hamna Mtanzania yote asiyojua. Nimepigwa vichwa vya wazi na maamuzi hajatolewa na Kalama Nyilawila. Nimepigwa nyuma ngumi za kisogo na mpaka kupigwa chini ya ulingo, wazi wazi Morogoro nacheka. Mwanzo mwisho nilikuwa namuongoza, lakini matokeo yake watu wamefanya matokeo na ujio wao kutoka nao wake zao nyumbani wanatoa pale. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba wawekwe waamuzi ambao walikuwa wako sahihi na wenye uchungu wa ngumi, wenye kutoa haki. Umeona? Lakini kama watawekwa waamuzi ambao mimi sina imani nao, na wakataa pale. Kesho na wakataa. Niko juu ya ringi nikiona mwamuzi ambaye nina mashaka naye namkataa, mtanibadilishia mwingine. Waje waamuzi wengi, mkiona nimetia mashaka kwamba huyu anifai, basi wekeni mwingine pale. Mimi sina gari bwana. Mimi natumia usafiri wa kulipa. Kwa hiyo siwezi kumwambia dereva endesha gari bwana haraka ndio nataka kuwahi. Kwa hiyo gari inapokwenda na mimi ndio niko humo, ikichelewa na mimi ndio nimechelewa. Kwa hiyo mimi naomba kwamba waandishi waliokuwa wamejaa hapa nisubiria mimi ambao nimechelewa kufika kwamba wanisamee kutokana na hali hiyo imenikuta. Lakini nasema themanini sana, ila nawaahidi kwamba kesho ndio mtafurahi. Najua kuna waandishi wengine wapo hapo washabiki wangu. Nasema yoyote anayetaka kubeti kwamba Mbelwa anapigwa, mimi niko hapa, mtu aweke mizigo yake mbele, mimi nashinda vizuri tu.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabwe za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au taasisi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.